There will be no exam cheating this year. Kwa Kiswahili tutasemaje?
Kwa Kiswahili tunaweza kusema hakutakuwa na udanganyifu katika mitihani ya mwaka huu.
Hakutakuwa
na udanganyifu katika mitihani ya mwaka huu.
Haya, sawa sawa. Will be no exam cheating this year. Sema kwa Kiswahili.
Hakutakuwa na kuiba mtihani mwaka huu.
Ah, sema kwa sauti.
Hakutakuwa na kuiba mtihani mwaka huu.
Hakutakuwa na kuiba mtihani mwaka huu. Ehe. No exam cheating this year.
Hakuna mitihani ya kudanganya hii mwaka.
Hakuna mitihani ya kudanganya hii. Naomba urudie.
Hakuna mitihani ya kudanganya hii.
Sema kwa sauti ili akunase.
Hakuna mitihani ya kudanganya hii mwaka.
Hakuna mitihani ya kudanganya hii mwaka. Sawa sawa. Haya. There will be no exam cheating this year. Sema kwa Kiswahili.
Hakutakuwa na udanganyifu wa mitihani mwaka huu.
Hakutakuwa
udanganyifu kwa mitihani mwaka huu.
Naomba urudie.
Hakutakuwa udanganyifu kwa mitihani mwaka huu.
Sawa. Umeenda hospitalini na kwa bahati mbaya wakakuambia uko na figo mbili ndani ya mwili wako. Sasa utafanyaje baada ya kupokea taarifa hizo?
Nitafanya aje? Sitawaambia wanitoe moja.
Wakutoe moja. Sasa wakikutoa moja hiyo watapeleka wapi hiyo ambayo watatoa sasa?
Wapee mwenye ana.
Wapee mwenye ana. Wewe ubaki na moja yako, alafu hii moja wapee mwingine mwenye ana. Okay, sawa sawa. Yesu alimkana Judas mara ngapi?
God betrayed Judas how many times?
No. How did God betray Judas? Ama ni Judas ndiye alibetray God?
Ndiye alibetray God.
Ndiye alibetray Not God.
Three times.
Naomba msikize swali.
Not God. Jesus.
Swali linasema Yesu alimkana Judas mara ngapi?
Hakuna penye Yesu
Mara tatu.
Hakuna penye Yesu alimkana Judas.
Hakuna kumkana.
Hakumkana.
Alifanya? Yesu alimkana Judas mara ngapi?
Kwanza mimi nataka nikukosoe kwa sababu hilo swali sio sahihi. Kwa maana ni Judas alimsaliti Yesu.
Judas alimsaliti.
Sio Yesu alimsaliti Judas.
Ah, mimi ni kukana. Yesu alimkana Judas.
Au ni kumkana.
Alimkana Judas mara ngapi?
Au ni Petero. Kwanza sio hata sio Judas, ni Petero alimkana Yesu mara tatu.
Yesu alimkana Judas mara ngapi?
Tatu.
Mara tatu.
Yesu hapana. Yesu alimkana Judas. Judas ndiye alimkana Yesu.
Judas ndiye alimkana Yesu. Okay, sawa sawa. Siku ya tatu baada ya kesho kwa Kiswahili inaitwa mtondo. Eh? Inaitwa Kesho kutwa.
Kesho kutwa. Siku ya tatu baada ya kesho.
Kesho kutwa. Okay, sawa sawa. Haya, tatu baada ya kesho. Siku ya tatu Kesho.
baada ya kesho.
Kwa Kiswahili inaitwaje?
Inaitwa mtondo.
Inaitwa mtondo.
Mtondo. Siku ya tatu baada Ya kesho.
ya kesho.
Ni mtondo.
Ni mtondo. Haya, sawa. Wewe acha kupeana majibu. Siku ya tatu baada ya kesho kwa Kiswahili inaitwaje?
Kulingana na wataalamu wa lugha nadhani inaitwa mtondogoo.
Mtondogoo. Naomba urudie. Jana,
Jana, leo, kesho, mtondo, mtondogoo.
Haya, sawa sawa. Na wewe? Unaona kwa sawa? Iko hivyo? Sawa. Umeingia kwa nyumba. Umeingia kwa nyumba. Ukakuta kwamba dada yako amekula nusu ya ugali ambao umepikwa. Amekula nusu ya ugali ambao umepikwa. Sasa na wewe ukala nusu ya ugali uliobaki. Huo ugali ambao dadako amebakisha, ukala nusu yake. Sasa kutakuwa kumesalia ugali kiasi gani? Kwa Kiswahili kutakuwa kumebaki ugali kiasi gani? Robo. Una hakika? Ndani ya nyumba. Umeingia ndani ya nyumba. Umepata mtoto wako amekula nusu ya ugali aliyopika. Amekula nusu ya ugali aliyopika. Sasa wewe unapoingia unakula nusu ya ugali uliosalia.
Aliyobakisha. Sasa huwa panabaki nini? Utabakisha kiasi gani cha ugali?
Sasa kama kijana wake alikula kiwango cha nusu ya ugali, naye babake alipokuja akanini akakula sasa nusu ya nusu, itakuwa sasa ile imesalia inaitwa robo.
Ndio. Ehe. Inaitwa robo.
Eh.
Sawa sawa. Dada amekula nusu, wewe umekuta nusu. Sawa? Alafu na wewe unakula nusu ya hii ambayo amebakisha hapo, inabaki ngapi?
Ona, inabaki
Hakuna nusu aje.
Umekula nusu yenye ile ingine yenye imebaki.
hii nusu yenye imebaki hii. Umekula nusu yake ama
Wewe nusu inaweza
Ndio, umekula nusu
umekula
kutosha.
yake.
nusu ya hiyo nusu imebaki?
Si hata hujakula hiyo huku mwisho.
Ndio.
Inabaki quarter bana.
Nusu haiwezi kutosha.
Hakuna, hakuna.
Kamilisha methali. Mtegemea cha nduguye.
Ufa maskini.
Utamwitaje mamake binti yako?
Mama
Mamake binti yako utamwitaje?
huyo ni mama mkwe.
Ni mama mkwe.
Eh.
Okay, sawa sawa. Unaonaje?
Mamake binti yangu.
Ehe.
Already mimi ndo mamake.
Eh, unajua swali. Mama yake.
Utamwitaje mamake binti yako?
Mama. Mama mke wangu.
Eh?
Mamake mke wangu.
Binti yako.
Huyu ni mke wangu bwana.
Mtu ni mnene kama mbuyu. Mtu mnene kama mbuyu. Sasa akikonda tunasema amekonda kama eh?
Shindano.
Sema kwa sauti, amekonda kama shindano.
Shindano.
Eh?
Sindano.
Sindano. Tunasema kwamba mtu amenenepa kama mbuyu. Amenenepa kama mbuyu.
Mbuyu.
Lakini mtu kama atakuwa amekonda, tunasema amekonda kama
Mnazi.
mnazi. Okay, sawa sawa.
Kama gonda.
Kama ngonda.
Gonda.
Funguo nyingi kwa pamoja. Funguo nyingi kwa pamoja. Tunasema una kicha cha funguo. Una kicha cha funguo. Ni funguo nyingi zimeunganishwa pamoja hivi. Kicha cha funguo. Je, wachawi wengi wakiwa pamoja wamekusanyika wanaitwaje?
Kundi la wachawi.
Kundi la
Wachawi.
Wewe unasemaje? Wachawi wengi wakiwa pamoja wamekusanyika mahali pamoja, tunasema
Wachawi.
wachawi wengi, mmoja, wawili, watatu, wako mahali pamoja.
Hao ni wanga hao.
Hao ni
Wanga.
Wanga.
wako kwa mkutano.
Funguo nyingi kwa pamoja, tunasema una kicha cha funguo.
Haya.
Kicha cha funguo. Je, wachawi wakiwa wengi kwa pamoja tunasema wao ni dash cha wachawi.
Si, hapo sasa sijui sana kuhusu mambo ya wachawi.
Funguo zikiwa nyingi, funguo zikiwa nyingi, tunasema una kicha cha funguo. Kicha cha funguo. Je, wachawi wakiwa wengi pamoja, kilinge cha wachawi.
Kilinge cha wachawi.
Naomba utusomee kwa Kiswahili, hizi ni pesa ngapi?
110,000. 110,110.59.
Naomba urudie.
110,110.59.
Utamwitaje mamake binti yako? Wewe una binti. Sasa mamake huyo binti yako anaitwa nani? Unamuita nani?
Si auntie.
Auntie. Ama somea hizi pesa kwa Kiswahili. Kwa hiyo ni pesa.
Eh, haya, hizi pesa vile ambavyo imeandikwa hapa ni 100,000 na 10,110.59.
Eh. Ndio. Ehe. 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 Naomba urudie Kiswahili. Huyo ni mtu amekupa hizo pesa. Sasa nataka uniambie huyo mtu amekupa pesa ngapi? Usome kwa Kiswahili hizo pesa. Unasikia vile mnaambia huyu? Wewe soma, wewe soma.
Ngiri moja.
Ngiri moja.
Ngiri moja na kumi.
Aha.
Ngiri moja na kumi.
Aha. Aha.
Ngiri tano na 800.
Aha. Na 800. Naomba urudie. Mama yake binti anaitwa nani?
Sina jina jina.
Hebu rudia.
Milioni 110, 1,010, 1,059.
Saidiane.